Mamlaka tumeweza kuwa na wanawake kwenye nafasi mbalimbali kuanzia safu za uongozi, maeneo ya kimkakati na vile vile tumeweza kuwaweka watumishi katika yale maeneo ya kuleta maendeleo na ukusanyaji mapato kwa haraka zaidi. Hivyo basi nitoe rai pia kwa taifa na kwa jamii kwa ujumla kuwekeza kwa wanawake katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, elimu, afya na miundombinu kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo yetu kwa haraka na ustawi wa jamii yetu na taifa kwa ujumla uweze kuongezeka. Asanteni sana.
Kuna baadhi ya
Huwa kujiweka tu kwenye utayari na kuhakikisha kwamba anajua yale majukumu ambayo anatakiwa ayafanye kama mkurugenzi. Hivyo basi ni watoe wasiwasi kwamba katika kila kitu kinawezekana kwa mwanamke na kwa mwanaume vile vile. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba tunahitaji taifa lenye usawa ambalo linaweka uwiano baina ya mwanamke na mwanaume hasa kwenye safu za uongozi kama hivi ukurugenzi. Kwa hiyo nawasisitiza tu kwamba wasiwe na mashaka, ni jambo ambalo linawezekana, ni kuwa na utayari na kuhakikisha kazi wanafanya kwa bidii na kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Tuko hapa leo kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Vile vile tunashukuru management ya Mamlaka ya Mapato kwa kututengea nafasi hii. Katika mwaka huu tunaona tumepewa muda mrefu zaidi ukilinganisha na miaka mingine, huwa tunapewa muda mfupi, lakini kadiri tunavyoendelea tunaona siku inazidi kuheshimiwa. Na wanawake kwa kweli ni watu waliopewa vitu vilivyoshindikana. Kwa hiyo kitu kikishindikana mkabidhi mwanamke. Na kadiri tunavyoendelea kwa miaka 10 ijayo, wanawake tutakuwa mbele sana, na wengi wa viongozi watatoka katika kundi la wanawake, kwa sababu tunaona viongozi wanawake wanasimamia kazi zao vizuri na kwa uadilifu. Na wanawake wengi wanajitahidi sasa hivi kusoma kwa bidii na kufanya kazi kwa bidii na kufikia malengo, kama mlivyoona mlipa kodi mkubwa mwanamke ambaye leo amepewa tuzo katika viwanja hivi na ameonyesha bidii kubwa kutoka kampuni ya Zara ambayo iko mkoani Kilimanjaro. Hivyo wanawake wote ambao ni wafanyabiashara ambao huko kwingine wanaendelea na biashara zao, tunawataka wafanye kazi kwa bidii na walipe kodi kwa maendeleo ya taifa.
Natoa wito kwa wanaume kwamba wamthamini sana mwanamke, hata kama wana watoto wa kike nyumbani wawathamini sana, wawapeleke pia hata na mashule wasome. Sio mtoto mkimbize kwenye kuolewa akiwa bado na umri mdogo. Asome mtoto atafika mbali. Watoto wa kike ni watoto wenye thamani sana sana sana. Kwa hiyo ninatoa wito kwa baba waliopo majumbani wasiothamini watoto wao wa kike wakizani kwamba hamna kitu. Ila ninachotaka kusema, mwanamke ni mtu mwenye thamani sana, sio kwa Tanzania tu bali dunia nzima. Asante.
Tunamshukuru mwajiri kwa ajili ya kutambua na kufahamu kuandaa au kutenga muda na siku hii maalum kwa ajili ya wanawake kusherehekea siku hii. Lakini kama wanawake walioko katika taasisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunahamasika zaidi kusimama katika nafasi zetu, hasa katika kukusanya kodi na mapato yaendelee kuongezeka kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.